Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jah. Napenda kuanza na asante kwa sababu asante huwa inatoa negativity, inaleta positivity, inabadilisha kutoka kwenye ambavyo havipo sawa kuja kwenye vilivyoko sawa. Ili useme asante ni kwamba unaona mema, hata kama pengine kuna ubaya, kuna mema unayoyaona, ndio maana unashukuru. Kwa hiyo asante Mungu, asante Bwana wa mabwana, asante wewe ukaae ndani yangu, unipae nafasi ya kufanya hivi. Asante wewe ambaye ni fahamu zangu, ambaye unataka nikutumie au nitumie kufanya hivi. Leo nitaongelea kuhusu uchumi, nitaongelea kuhusu uhuru kiuchumi. Yaani unapataje uhuru kiuchumi au uhuru kiuchumi ni nini? Kwenye hii channel nilisema nitakuwa nikiongea kuhusu spirituality, love and financial freedom, yaani mambo ya kiroho, upendo, mahusiano na uhuru kiuchumi. Na nitakuwa nikiongea experience zangu, yani hapa sio nayoongea kwamba ndio yani sheria ifuatwe, no. Hapa naweka kwa mtu ambaye ana resonate, atakaye kutana na hii ana resonate ni kama kumkumbusha, wala sio kumwambia kitu kipya. Atakaye kutana na hii ikamjenga ni kwamba imetakiwa kutane na yeye imjenge. Kwa hiyo yani hii ipo kwa ajili ya watu specific, sio kila mtu yani ataelewa, sio kila mtu anatakiwa kuelewa. Kwanza kabisa, ili uje uhuru inamaanisha kuna utumwa. Yaani kuna utumwa ulikuwepo kiuchumi, ndio maana unatakiwa uwepo uhuru kiuchumi. Mimi ninavyoamini kuhusu utumwa na uhuru, au unachokifahamu kuhusu utumwa na uhuru, ni kwamba utumwa na uhuru ni hali ambazo zinakuwa ndani yetu au ndani ya mtu, yani hali ya utumwa ni kama kufungwa. Maana utumwa upo aina tatu, upo wa spiritual, upo wa mental, upo wa physical. Utumwa kiroho, I'm sorry, ulimi hauna mfupa. Utumwa kiroho, utumwa kiakili na utumwa kimwili. Utumwa kiroho kuna namna umekaa, utumwa kiakili kuna namna pia upo, na utumwa kimwili kuna namna pia upo, yani utumwa wa kufungwa pingu. Unafungwa pingu shingoni au mikononi na unatumikishwa. Lakini pia kuna utumwa kiakili, yani unakuwa umefungwa kiakili, na kuna utumwa kiroho, unakuwa ni mnyororo wa kiroho, umefungwa kiroho. Kwa hata kabla ya kuelezea kuhusu uhuru kiuchumi, imebidi kwanza nielezee kuhusu utumwa ni nini, ni hali. Kwa hata uhuru pia unakuja kugundua ni hali. Kuna uhuru kiroho, uhuru kiakili na uhuru kimwili. Kwa na uchumi pia ni hali unakuwa nayo, yani unapokuwa ni mtumwa wa kiuchumi kuna hali unakuwa nayo ngumu kiuchumi. Hiyo ni utumwa kiuchumi. Kuna namna yani unakuwa umefungwa, uelewi yani kuhusu uchumi unaendaje, unakuwa ni mtumwa, na hiyo hali inakuwaga iko ndani kwenye akili yako. Ni wachache sana ambao labda imefikia kiroho, na ni ikifikia kiroho ni kwamba hapo sasa unapoteza roho yako au unaweza kupoteza nafsi yako. Lakini utumwa kiuchumi sana sana upo kiakili, yani ni kitu ambayo iko kwenye mindset yako. Kwa hata uhuru unatakiwa pia yani ni utengeneze kwenye akili yako, ni kureprogramming your mindset. Yani nataka nielezee kwa namna ambayo mwingine ataelewa, maana kuna namna ninavyoelewa mimi inanibidi ni express ninavyoelewa mimi na mwingine aelewe. Kuna tafuta namna ya kuiweka hii ili mwingine pia aelewe nachotaka kukiexpress hapa au ambacho nakielewa mimi kuhusu uhuru kiuchumi ni nini. Ili upate uhuru kiuchumi, inabidi kubadilisha jinsi unavyotizama au jinsi unavyofikiria kuhusu uchumi. Ninayezungumza si kwamba nina mabilioni ya pesa nyingi, hapana. Sisemi hivyo ni kwa sababu na pesa nyingi kwamba uchumi wangu ndo umekaa poa sana na naelezea, hapana. Najaribu kuwaweka watu huru, maana mimi naamini niko huru kwenye uchumi wangu, yani kwenye upande wa kiuchumi niko kwenye level fulani ya uhuru, kama bado sijafika hapo penyewe, maana ni safari iko hivyo, ni safari, na kwenye hii safari tunahitajiana, kila mmoja anatoa mitizamo yake, anatoa experience zake. Kwa hiyo hapa natoa experience zangu. Naamini uhuru kiuchumi ni hali ya kutoendeshwa na pesa. Yaani ukisha program ubongo wako kujua kwamba pesa haileti furaha, inakufanya tu uwe comfortable. Ni hali kwanza ya kutengeneza uhuru ndani yako kiuchumi. Kuna watu ambao uchumi wake ukiwa umeyumba, inamaanisha ni kayumba na yeye. Yaani inakuwa inamaanisha kama vile ni una bei ya kukununua wewe. Yaani ikiwepo hela fulani ndo unakuwa sawa. Ikiwa haipo kuna namna haupo sawa, kwa hiyo uko tayari kufanya chochote ili upate hela uwe sawa. Unasahau kuna siku utauacha mwili na hela haitakuwa na maana. Lakini kuna namna ukitengeneza ubongo wako kuelewa kwamba hii ni pesa na mimi ni huyu hapa, hii haitakiwi kunipangia mudi yangu, hii haitakiwi kuniendesha hisia zangu. Yaani ndio ni kitu muhimu ili usurvive unaineed, na wewe ujipi pumzi, ujipi chakula, ujipi chochote kile ambacho unaamini wewe unajipa, ni ulimwengu unakupa. Kwa hata pesa ulimwengu unajua unahitaji. Nimeandikwa tu asiyefanya kazi na asile, lakini imenipasa kurekodi part 2 ya uhuru kiuchumi kwa sababu wakati na rekodi simu iliingia alafu ikaji autosave, kwa nikashindwa kuiresume. Nilikuwa nikizungumza kwamba uhuru kiuchumi unakuja pale ambapo pesa inaacha kukuendesha, ule mnyororo unakuwa umefungwa kati ya akili yako na pesa, unapouvunja, unapovunja zile pingu ambazo umefungwa, usipokuwa na pesa kuna namna yani ujihisi kama vile haufai au haupo kwenye dunia, kuna namna yani kuna misi utakuwa nazo. Kwa hiyo kuna namna unakuwa na utumwa isipokuwepo, uwe tayari kufanya chochote ili uipate, uwe tayari hata kufanya chochote. Nikisema chochote yani hata kwenda kwa njia za uovu, hata kwenda kwa njia yoyote, hata kama ni kumtoa mwenzio, hata kama ni kummaliza mwenzio. Yani unakuwa uko tayari kufanya chochote, kumsaliti mwenzio vyovyote vile ili uzipate. Huo unakuwa ni utumwa, umefungwa bila we kujua kwenye pesa. Kwa hiyo inabidi ufungue huo mnyororo, yani pesa isikuendeshe, usiwe na price, usinunulike. Yani amini kwamba hizi ni karatasi, zikiwepo material thing yapo, ikiwepo vitu ambavyo vinaweza kufanya mwili wako ukae kwenye hali nzuri vitakuwepo, lakini si kwamba wewe, maana wewe sio mwili wako, wewe sio akili yako, wewe ni huyo ambaye umo ndani yako. Wewe ni huyo ambaye ukikaa kimya unasikia unaongea tena, au unakuwa unasikia akiongea wewe. Huyo ndo wewe, na huyo hakuna pesa inaweza kumnunua. Ni kwamba ni kuna pingu tunafungwa kiakili pale tu tunapoingia kwenye hii dunia au unapovaa mwili, maana sisi wote ni roho tukipitia experience za mwili. Sisi wote ni roho katika miili, na ndio maana tunaacha miili. Ambaye anaamini ni mwili, yeye ni mavumbi, kwa anaishia hapa. Lakini ambao wanaamini wana uzima milele. Maana hata hii video kabla ya kuanza kuirekodi nilisema ni kwa ajili ya watu baadhi, maana uhuru sio kila mtu anaupata.
Na huu ulimwengu Mungu yani alivyo balance au Mungu alivyo balance, maana Mungu ni Mungu wa balance, haki ni mizani iliyolingana. Alibalance wanaojua na wasiojua, alibalance mwanga, akabalance giza, akabalance walio huru na akabalance watumwa. Kwa kuna watu wanatakiwa kuwa huru, wakisikia hii ni uhuru kwao. Kuna watu wameandikiwa kuwa watumwa pia, na wanatakiwa kuwa watumwa, au ni watumwa kwa sababu labda wamekubali kuwa watumwa. Hao na wenyewe inabidi waendelee kuwa watumwa kwa watu waielewa. Lakini kuna ambaye pengine ni mtumwa anatakiwa kutoka utumwani, au pengine kuna mwingine yuko huru, ajui kama yuko huru, anajihisi ni mtumwa. Nimesema utumwa na uhuru ni hali hii ipo kumfungulia. Siko hapa yani kupondea pesa. Pesa ni basic need, tuseme hivyo, maana ndo hivyo ilivyo. Uende dukani ukaonyesha tu macho yako ukapewa kitu, unatoa pesa, na ndo dunia tunayoishi. Na uhuru, nimeona kitu leo au nimejifunza kitu leo au nimesikia kitu leo kikisema money is connected to the freedom. Ni kweli pesa imeungana na uhuru. Yani ukiwa na pesa kuna namna fulani ya uhuru unakuwa nayo, lakini unatakiwa ujue uhuru unaanza kwanza kabla hata hujashika pesa mingi. Mimi nimewahi kushika pesa mingi, lakini bado sikuwa na uhuru. Nimesema hapa siongei kwa sababu nina pesa nyingi, hapana. Nimekuja kugundua inabidi uwe huru kwanza, ili hata pesa ikija isikupeleke, uwe kwenye control. Ukishakuwa huru unakuwa leader, yani si unakuwa tena, yani hamna leader juu yako wa kukuelekeza, wewe ndo unakuwa leader, mtoa maelekezo, maana tayari uko huru. Ukiwa mtumwa maanisha yani kuna mnyampala atakuja akupe maelekezo, au kuna bosi atakuja akupe maelekezo. Lakini ukishakuwa huru kiuchumi, hata akiwepo bosi, yani huyo ni bosi jina, si bosi wako. Iko hivyo kwa uhuru kiuchumi. Naamini ni kadi ambavyo nitakuwa nikiongea mitizamo yangu, hivi vitu vitakuja kuleta maana, maana mwenye akili atakuwa na connect dot. Mimi sio mpenzi wa kuongea sana, maana kwenye kuongea sana huwezi ukakosa kuongea uongo au kuharibu. Kwa naamini yani natakiwa niishie hapa kwa leo, lakini uhuru kiuchumi ni hali unatakiwa uitengeneze ndani yako, na ni hiyo hali unaiprogram akili yako kujua kabisa yani pesa haitakiwi kukuendesha. Kiacha tu kukuendesha pesa, uko huru kiuchumi. Alafu tutaenda kuendelea huko mbele, tutakuwa tunajua pesa inakujaje kwa njia rahisi, au ukishakuwa huru pesa inakuwaje, au ufanyeje pesa iwe nyingi. Sisemi hivi kwa sababu na pesa nyingi, ila naamini Mungu amenipa uwezo na amenipa hekima ya kutengeneza utajiri. Kwa natamani na wengine waipate hii elimu, watengeneze utajiri, kila mmoja kwa nafasi yake. Ashe,